Kama ulivyoona katika hii milima yetu, maji yanaenda katika mabonde yote. Kuna maji yanakwenda kuporomosha kwenye ziwa Nyasa, haya mengine uliona leo yanakwenda ziwa Rukwa, lakini vile vile hiki ni chanzo kizuri kwa ajili ya maji yanayokwenda mto Rufiji kupitia Ruaha. Kwa hiyo kitu unachokifanya leo ni kitu cha msingi, ni kitu cha maana sana, na unatukumbusha wananchi ni kiasi gani ambacho sisi tukilinda hivi vyanzo vya maji tunakuwa tunalinda vyanzo vya maji ambayo yanaisaidia Tanzania yetu nzima. Tunakushukuru sana kwa zoezi hilo na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ametupendelea sana sisi wilaya Mbeya. Hii kata uliopo tuna miradi sasa hivi inayoendelea mitatu ya maji. Hii hapa Nsungwi juu, Nsungwi Mantanji pamoja na Iwalanje kuna miradi ya maji ambayo inaendelea na karibu wananchi watakuja kunufaika. Lakini kwa wilaya nzima tumepata karibu bilioni 10 na miradi yote ya maji na mingine alishaifungua Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye ziara yake hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hili zoezi la leo na wananchi hawa wamefurahi sana, ndio maana unaona umati huu ni mkubwa kwa ajili wanaona manufaa ya maji. Na sisi tunachowaomba, Mheshimiwa Waziri uko hapa, tunakuomba wananchi wenye maeneo haya yanayotoka maji, maji yaende kwa wingi. Miradi ya maji ipo, lakini vitongoji vyote viweze kupata maji. Lakini tunaomba vile vile na watu wa bonde mtusaidie miti ambayo ni rafiki kwa vyanzo. Sisi tuko tayari kupanda na tuko tayari kwa ajili ya kutunza hivi vyanzo.
Kwa eneo hili la Hombo, ninawapongeza wananchi wote wa eneo hili. Nimeona chanzo chetu cha maji bado kiko imara, kiko salama. Nawaomba sana tusitamani kwenda kufanya shughuli za kibinadamu karibu na kile chanzo ambacho kina maji mengi safi mazuri kabisa. Lakini vile vile nipende kupongeza bonde la Ziwa Rukwa, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Engineer Grace pamoja na wenzio, endeleeni kufanya hivyo kwenye vyanzo vyote ambavyo mnavifanyia kazi. Kazi ya hapa Hombo ni nzuri, hakikisheni na maeneo mengine yanakuwa na chanzo kizuri kama hiki. Ili miradi yetu iwe endelevu, ni lazima vyanzo vya maji vibaki salama. Miundo mbinu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atuletea fedha nyingi itabaki kuwa ya manufaa kama vyanzo vya maji vitabaki salama kama kilivyo chanzo hiki. Maji oye! Maji oye!
Kumekuwa na ule wanasema kwamba wananchi waache mita 60 kutoka chanzo cha maji, hali ya kuwa kuna alama yote inayowekwa, lakini nyinyi mmeamua kuweka beacon. Kwa mwananchi yoyote atakayekuja, labda kama atakuwa ni kipofu, lakini yule ambaye macho yake yanaona, anajitambua, unaona kabisa beacon ile pale, umeelekezwa usivuke beacon. Wewe ukavuka beacon ukaenda ukafanya shughuli zako ndani ya zile beacon kule ndani, maana yake wewe unawachokoza viongozi. Kwa hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yako, tusilaumiane. Kwa ndugu zangu wana Mbeya, kwa uendelezaji wa hivi vyanzo vya maji ambavyo vitatufaa sisi na vizazi vyetu na vizazi vyetu na taifa letu kwa ujumla, tuendeleeni kuunga mkono viongozi wetu, tuendeleeni kushirikiana kwa pamoja kutunza vyanzo vya maji. Beacon ndugu zangu zimewekwa, kuna miti rafiki itapandwa kwa ajili ya vyanzo vya maji, tuitunzeni miti ile. Tusikate miti ile pasipo ridhaa ya wenye miti yao. Subiri utakaporuhusiwa kukata utakata. Tofauti na hapo usifanye shughuli yoyote ile ndani ya chanzo cha maji. Beacon zimewekwa, miti itapandwa na sisi wengine wote ambao tutabaki tuendelee kushirikiana na viongozi na serikali yetu kwa ujumla kutunza vyanzo vya maji. Na hii hapo hiyo salamu kwa mamlaka zingine pia ambazo zina jukumu la kutunza vyanzo vya maji. Watumie mfano huu, waweke namna hii hapa hifadhi vya vyanzo vya maji. Waseme tu mita 60, weka alama, weka beacon. Ili kitokea binadamu kaingia kule ndani kufanya shughuli zake, tutakapokuwa tunapambana naye hana pa kujitetea. Mwenge wa Uhuru oye!